Kwa majina naitwa Felix. Kwa majina anajulikana kama Felix, mimi ni mkazi wa Kapkateny. Nilikuwa nataka kuongelea jambo moja juu ya Kapkateny. Hii soko naiona kama imesahaulika kwa sababu mara mingi unapotembea mabarabara ndio zimeharibika. Haina soko, haina choo. Lakini ukiangalia MCA wa Kapkateny wote anaitwa Madam Joan. Amekaa ni kama amesahau hii soko. Maana anapokuja anasema nyinyi watu wa Kapkateny hamkunipigia kura. Na mimi ninapoona ya kwamba ukiwa umechaguliwa unaweza fanyia watu wenye walikuchagua na wenye hawakuchagua. Na ninaomba Mheshimiwa Didmus Barasa mahali yako, kwa sababu sisi tunamthamini kama ni gavana wetu, atakuja wa 2027. So tunaona Didmus mahali ulipo, tembelee Kapkateny, uangalie bodaboda pia wanataka kusaidiwa. Kuna vibanda zimeanguka, hawana mahali pa kukaa. Choo ya Kapkateny hakuna soko. So tunaomba kama sisi wakaaji wa Kapkateny, Governor Didmus Barasa, siku yoyote wewe panga ukuje Kapkateny, ukae na wana bodaboda, ukae na soko ya Kapkateny, maana ulisema ya kwamba utaweka lami kutoka Kuywa mpaka Kapkateny. So tunakuomba mahali ulipo, alafu tunaangalia kwamba upande wa constructions, mashule Kapkateny walikuwa wamejenga, lakini hiyo shule saa hizi inataka kuanguka. Mabati ni mzee, shule zenyewe madarasa watoto wanakaa chini. So nilikuwa naomba mahali mko mtembelee Kapkateny, msaidie Kapkateny, maana ni kama imesahaulika. Ni hayo tu. Yeah.
Labda nikikuuliza, umemsifia sana Mheshimiwa Didmus Barasa. Hivi na unaweza mpatia asilimia ngapi kwa 10?
Mheshimiwa Didmus naweza mpatia 85 kwa sababu yale ambayo amefanya, nimeona anasaidia Mount Elgon, anaenda anawajengea nyumba, mabarabara kwake amejenga. Ukienda mashule ni korofa kila mahali. Hata tunaona 2027 tukimpea ugavana atajenga Bungoma na atabadilisha Bungoma. Yeah.
Asante.